Mambo, karibu tena kwa channel yangu. Jina langu naitwa Lydia. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, kama ni mwenyeji mambo na endelea kubaki kwa channel. So my dear, kama uko subscribe, make sure unagusa button ya subscribe hapa chini. Ni nyekundu jamani, imeandikwa subscribe, make sure unagusa hiyo button and tunakuwa familia kubwa and be a member. Usipite na video zangu nyingi ambazo ninakuwa na post kuhusu urembo wa nywele, urembo wa ngozi na usafi wa mwili wote. So my dears, bila kupoteza wakati, twende tukajue nini tumekuja nacho siku ya leo. So guys, tunajua kwamba kampeni nyingi za sasa hivi zinapinga uchafu wa mazingira, right? Ukitaka ku maintain that kind of lifestyle, unatakiwa kitu cha kwanza na cha kipekee ambacho unatakiwa kukijua kwanza na kukihudumia, it's about your hair, ni kuhusu nywele zako. So leo nakuja nataka kukueleza jamani about kuhusu ingredients au viambata ambavyo vinakuwa kwenye bidhaa zetu tunazokuwa tunanunua, shampoo, steaming na aina mbalimbali za conditioner. So leo tunakwenda kujua ingredients au viambata ambavyo vinawekwa kwenye hayo mafuta, kwenye hizo steaming, kwenye hizo shampoo ambavyo tunatakiwa kuviepuka. If you love your hair au unapenda afya yako, unapenda ngozi yako, basi hii inakuhusu kwa sababu hii imebase katika afya na mazingira pia. Kama unapenda unaweza ukachukua peni na karatasi ukanote hivi vitu jamani. Ukienda dukani angalia sana kwenye lebo ya hivyo vitu, na lebo nazungumzia, let me show you. Mfano kama hii steaming, unavyoenda dukani unanunua steaming kama hii, hakikisha unaangalia hapa kuna sehemu pameandikwa ingredients. Hizi ndio jamani nazozungumzia hapa, wanaelezea vitu ambavyo vimetumika kutengeneza haya mafuta. Hii steaming ndio vitu jamani ninavyovisemea. Kwa hiyo unatakiwa uangalie hivi vyote, sijui ya kwa sijui perfume, vyote unavisoma hivi. Kuna baadhi ambavyo havitakiwi kuwekwa kwenye hizi bidhaa zetu ambavyo vina madhara kwenye ngozi na kwenye afya. Kwa hiyo unapoenda dukani hakikisha kwamba unasoma hizi ingredients. Ziko hapa jamani, sijui kama utaona, lakini ni lebo, yani kwenye kila bidhaa ambayo inatengenezwa huwaga wanaandika vitu ambavyo viambata vilivyotumika kutengeneza hiyo bidhaa. So kuna baadhi ambavyo havitakiwi kutumika kuchanganywa kwenye hizo bidhaa zetu. So leo tunakwenda kujifunza hizo baadhi ya viambata 8 ambavyo ni vya kuviepuka katika bidhaa tunazozitumia. Kiambata namba 1 ni sulfate. Jamani, kwenye video zangu nyingi za nyuma nimekuwa nikihamasisha kwamba usitumie shampoo ambayo ina sulfate. Tumia shampoo ambayo ni sulfate free. Kwa hiyo hizi sulfate jamani ni components au ni viambata ambavyo vina au ni kemikali ambazo zinawekwa ili kusaidia kuongeza povu kwenye shampoo, hasa kwenye shampoo. Unapokuwa una massage, unapokuwa unasugua baada ya kuosha, inasababisha nini? Povu kutokea. So hiyo ni moja kati ya viambata ambavyo vinawekwa kwenye shampoo kwa ajili ya kuongeza povu. Lakini kuna viambata vingine ambavyo ni rafiki kwenye ngozi na kwenye afya kiujumla ambavyo pia vinasaidia kuongeza nini? Povu. Lakini makampuni mengi zaidi yamekuwa yakitumia sulfate, yanaweka tu. Sasa kama hujui basi utatumia tu kwa sababu hujui, lakini sulfate ni chemical ambayo ina madhara. So twende tukaone madhara gani ambayo unaweza ukayapata ukiwa unatumia shampoo zenye sulfate. Kwanza kabisa, ukitumia shampoo ambayo ina sulfate ndani yake, yani ile sulfate inaondoa mafuta yote ya asili ambayo yako kwenye nywele. Kwanza niseme jamani, nywele zetu sisi Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuumbia na mafuta ambayo ni ya asili kabisa. Yaani usipopaka mafuta nywele zako haziwezi kukosa mafuta. Ndio maana hata ukishika hivi kama hujaosha nywele zako muda mrefu, ukipaka mafuta hapo hujapaka mafuta, lakini ukishika hivyo unakuta kuna mafuta. Hayo ni mafuta nacho ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo ukitumia shampoo zenye sulfate inaondoa kabisa yale mafuta ambayo Mwenyezi Mungu katuumbia. Hiyo ni athari namba 1. Mbali na kuondoa hayo mafuta, pia inaondoa unyevu wote na kusababisha ukavu kwenye nywele, miwasho kwenye nywele, kwenye ngozi ya kichwa. Okay, mbali na nywele pia inasababisha uharibifu wa. Kwa hiyo ukienda dukani unaponunua bidhaa yako kwenye lebo kule, hakikisha kwamba hiyo bidhaa yako haina vitu hivi ambavyo nitakwenda kuvitaja. Jamani, ni vigumu. Mimi sijasoma sayansi, ila nitaviandika hapa kwenye screen yako, vitakuwa vinapita. Kwa hiyo utavi note down unapoenda dukani, utakuwa unaangalia bidhaa yako hiyo isiwe ina hivyo vitu, sawa eh? Kwanza ni ammonium lauryl sulfate, hiyo epukana nayo. Ni sodium laureth sulfate, alafu kuna sodium lauryl sulfate. Kwa hiyo hivyo vitu hakikisha kwamba unaviepuka katika bidhaa yako. Na kiambata namba 2 ni parabens. Ni viambata ambavyo vipo kwenye bidhaa nyingi, shampoo na steaming na aina zote za conditioner. So hakikisha unakiepuka hiki kiambata. So tuende tukaangalie hiki kiambata kina madhara gani kwenye ngozi au kwenye nywele. Pia inaharibu homoni, muwasho kwenye ngozi, pia inaathiri afya yako ya uzazi.
Yani via vyako vya uzazi. Unapokuwa unatumia bidhaa zenye parabens ndani yake, unasababisha matatizo katika uzazi wako my dear. Hebu angalia hivi vitu vilivyo na madhara, unatakiwa kuviepuka. Okay? Bahati mbaya bidhaa zenye parabens haziandikwi moja kwa moja parabens kwenye zile ingredients, ila utaangalia zao viambata ambavyo vinaishia na parabens kama methyl parabens, ethyl parabens na butyl parabens, ethylene glycol. So hii pia jamani ni kemikali ambayo inasaidia kuongeza kujaza nywele yani, lakini pia ina madhara. So tuende tukaangalia madhara gani hapo kwenye hiki kiambata ili tuweze kukiepuka jamani. Kwa hiyo jamani, hivi viambata kinasababisha uharibifu kwenye nywele, kwenye ngozi, pia inasababisha miwasho na pia ina disrupt, yani inavuruga hormone balance yako. Pia inasababisha kansa. Yes, kwa hiyo hivyo ndo hayo ndo madhara hiki kiambata. Kwa hiyo make sure unavyoenda dukani unahakikisha kwamba bidhaa yako haija contain hii product, hii ingredient. Triclosan hii jamani ni kiambata cha nne ambacho tunatakiwa kukiepuka kwenye bidhaa zetu. Hii ingredient mara nyingi imekuwa ikitengenezwa kwenye shampoo, kwenye dawa ya meno na pia kwenye deodorant ambazo tumekuwa tukipaka kama marashi kwenye kopa zetu. Kwa hiyo hii pia ingredient sio nzuri, au kiambata hiki sio kizuri, kina madhara kwenye ngozi yetu. Kwenye screen yako, na pia utaangalia B and C ikiwa imechanganywa labda na kuna ngozi, kuna nadhani nimewahi kuona ngozi ambazo zinakuwa zinapapatuka ile kwa ngozi, ngozi inakuwa inapapatuka, kuwashwa, kuungua, unahisi kama ngozi yako inawaka moto. Mwisho wa siku inasababisha kansa, matatizo ya uzazi, ya vitu kama hivyo, hatari kwa ajili ya afya yetu. So my dear, Hivyo ndio viambata ambavyo nimewaletea kwa siku hii ya leo. Ninatumaini kwamba ukifuatilia na ukawa makini sana katika kununua bidhaa zako itakusaidia sana kuepukana na matatizo mengi ya kiafya. Jamani, makampuni yanayotengeneza biashara, yanayotengeneza bidhaa yanafanya biashara. Hawajali kuhusu afya zetu jamani. Wanaweka tu. So mimi na tuweze kujifunza kwa pamoja ili tuweze kuzilinda afya zetu na kuzilinda nywele zetu. Ukizingatia hayo utakuwa umeepukana na magonjwa mbalimbali na pia utakuwa umefanikiwa kufikia lengo la kuwa na nywele zenye afya nzuri na zenye kupendeza. Mimi nimefikia tamati katika video yangu ya leo. Natumaini katika somo hili umeweza kujifunza na litakusaidia. Usisite kushare kwa wenzio pia waweze kujifunza, waweze kujua kama vile ulivyofanikiwa kujifunza pamoja nami. Kama uko hujasubscribe, usiache kusubscribe, pia usiache kulike, share na comment. Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Bye.